Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Inabidi niwe traffic sasa hivi hapa. Waambie watoke hapo. Hawa watoke.
Basi tunapokusanyika kanisani, huyu Mungu hutuonya kupitia kwa mhubiri.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Hata unapoona magonjwa yamesimama, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Kiongozi wako anaweza kukukemea, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi ndugu, unapona shida yoyote imesimama, ni kurudiwa, kubali nawe utakuwa mwana.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa.
Hawatavuka.
Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi tunapokusanyika kanisani, huyu hutuonya kupitia kwa mhubiri.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Hata unapoona magonjwa yamesimama, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Kiongozi wako anaweza kukukemea, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi ndugu, unapona shida yoyote imesimama, ikurudiwa, kubali nawe utakuwa mwana.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Habari za DRC? Goma namna gani?
Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa.
Desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi tunapokusanyika kanisani, huyu Mungu hutuonya kupitia kwa mhubiri.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Hata unapoona magonjwa yamesimama, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Kiongozi wako anaweza kukukemea, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi ndugu, unapona shida yoyote imesimama, ni kurudiwa, kubali nawe utakuwa mwana.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa.
Hapa tulipo tuko katika chumba cha makaribisho
Here where we are at the reception house
cha ofisi ya mtumishi wa Mungu
at the office of the servant of the Lord, Emmanuel K.
Emmanuel K. Mzungu,
Mzungu.
na Walio hapa ni wageni kutoka Kongo,
And those who are here are visitors from Congo, Burundi, Rwanda, and Uganda.
Burundi, Rwanda na Uganda. Wamekuja kumsikiliza mtumishi wa Mungu
They have come to listen to the servant of the Lord, Emmanuel Kea Mzungu.
Emmanuel Kea Mzungu. Ni safari ndefu kutoka hizo nchi tatu, lakini wametia bidii mpaka wameweza kufika siku ya leo,
It's a long journey from those three countries, but they have put diligence until they have reached such a day.
kwa sababu mkutano utaanza tarehe ya leo tarehe 17
Because the crusade starts today on 17th
mwezi wa 4 mwaka huu.
April, this very year.
Ni wageni ambao kusema kweli wamechoka kwa wakati huu.
There are visitors truly who are tired for now.
Wamesaini kitabu cha wageni,
They have signed visitors book.
ndio sasa wako tayari kuenda kupelekwa katika mahali ambapo watapata riziki, breakfast.
They are ready to be taken somewhere where they can receive their breakfast.
Wamekaribishwa ni wazee wa kanisa
They have been welcomed by church elders
ambao walikuwa hapa.
that were here.
Hata mmoja yuko pale, Pastor Emmanuel Baraza,
One of them is here, Pastor Emmanuel Baraza.
naye amewakaribisha wageni hawa.
He has also welcomed the visitors.
Kwa hivyo wageni wote mnakaribishwa hapa,
Therefore, all visitors, you are invited here.
mujisikie mmefika nyumbani kwa Baba.
Feel at home at your father's.
Mtumishi wa Mungu amewakaribisha,
The servant of the Lord welcomes you all.
yuko na habari ya kwamba mmefika hapa.
Pokea.
We are so grateful for the reception the servant of the Lord is showing us.
Tumepokelewa vizuri, tumelala vizuri.
We've slept well.
Kweli Mungu ambariki.
God may bless him.
Na tumetoka Kampala na tumeanza safari yetu vizuri,
We've come from Kampala. We started our journey safely,
ijapo tumechelewa kwenye boda kidogo,
although we delayed at the customs.
na baadaye tena katika njia tena taya ikaharibika tu, wakatengeneza,
Later on the way, we had a tire breakdown.
na tumekuwa na mchoko mwingi sana, kama vile madereva wetu wametumika sana,
We were so tired for our drivers who worked a lot.
na ilibidi sisi wengine kupumzika kidogo njiani.
Some of us had to rest on the way.
Lakini kwa ujumla safari yetu ilikuwa nzuri sana,
Generally, our journey was safe.
kwa sababu iliombewa muda mrefu,
It has been prayed for a while.
na kwa hiyo tunashukuru kuwa tena katika nyumba ya baba yetu Emmanuel Kea Mzungu.
Therefore, we are so grateful to be in our Father's house, Emmanuel Kea Mzungu.
Tunakumbuka mwaka jana tulipokuwa hapa,
We remember last year when we were here,
tulikuwa watumishi wa Mungu wachungaji 12,
we were 12 servants of the Lord.
lakini wamoja wetu hawakufika, wa Kongo
Some of them from Congo didn't reach today, and Burundi and Rwanda.
na wa Burundi na wa Rwanda. Si kwamba hawakutaka kuja, ni kwa sababu ya shida fulani ndio ilisababisha wasionekane hapa.
Not that they didn't want to come, because of some problem that made them not to be seen here.
Lakini wote kwa jumla wamesema tutoe salamu zetu kwa kanisa,
All of them in general have sent their greetings to the church
na wametuma salamu zao kwa baba yetu Emmanuel Kea Mzungu, na wanasema wako pamoja na wakati mwingine tena watakuja.
and have sent their greetings to our Father Emmanuel Kea Mzungu. And they are saying that together next time they will come.
Basi kwa kifupi tunashukuru kwa mapokezi.
Briefly, we are grateful for the reception.
Hapa sisi si wageni tena, hapa ni nyumbani.
We are not visitors again, this is at home.
Kweli mimi ninaitwa Mchungaji Mulonda Lweso,
I'm called Shepherd Mulondo Lwezo.
ninatokea Bujumbura, na tumeambatana pamoja na wandugu wachungaji wako hapa
I'm from Bujumbura. I've come together with the more shepherds who are here
ambao wanatoka Burundi, Kongo na Rwanda.
that are from Burundi, Congo, and Rwanda.
Basi kwa hiyo tunasema asante na Mungu awabariki.
Therefore, we are so grateful and God may bless you abundantly.
Kwa hivyo sehemu tofauti tofauti kuenda kupata breakfast, alafu waende katika hoteli yao ile ambao wataenda kupumzika wakingojea saa za ibada. Asanteni sana.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Mlunda, naomba si utakuwa viongozi wale wengine. Na wakati huo ni mtu bwana.
Sawa. Shamaliza duty. Duty imeisha.
Duty
Siku zote nakuanga wapi? Siku zote nakuanga.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote akubaliye ataponywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote akuache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote akubaliye ataponywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote akubaliye ataponywa kuwa mwana.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa.
Mabasi ya wageni kutoka Uganda wamekuja na mizigo yao, vyakula vyao wenyewe wameleta hapo. Ni mkutano ambao unakusanya tabaka mbalimbali. Hapo ni wageni kutoka Uganda wakitumia hiyo gari ya Tauni, na gari zingine ziko nyuma tu. Zote hizi zinaleta wageni hapa ili kuweza kuhudhuria huu mkutano mkuu wa Pasaka ambao umefika. Ni watu wengi tu, unaona gari huko zimejipanga, zinaendelea kuingia. Ndio nawahimiza wafanye haraka haraka ili gari zingine zikaweze kupata nafasi. Ni gari nyingi tu, ni gari nyingi tu, na wageni ni wengi, hata sehemu ya kuweka inakuwa ni kidogo. Gari zingine ndizo hizo. Labda naomba kidogo mpushi huyu hii kondoo mpushi hapa, kwa sababu na vyombo zingine. Wasonge songe hii akienda hii. Lete huku. Ndio hizo wageni wanaendelea kuteremsha.
Kwenye moja
Pastor Hosea, karibu sana, karibu sana baba. Karibu sana. Nikupokee baba, nikupokee hata nitakuwa. Wacha nikusogezee mbele kidogo.
Mama.
Hata mnapoona magonjwa yamesimama, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi tunapokusanyika kanisani, huyu Mungu hutuonya kupitia kwa mhubiri.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Hata mnapoona magonjwa yamesimama, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Kiongozi wako anaweza kukukemea, ni mojawapo ya njia Mungu hutumia kukuonya.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Basi ndugu, unapona shida yoyote imesimama, ni kurudiwa, kubali nawe utakuwa mwana.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utakuwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utakuwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utakuwa. Fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Wa haramu. Nenda basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Nenda basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Nenda basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa.
Unaona uko internet.
Wewe ndio mkaribishaji.
Bwana.
Asante sana.
Karibuni wazee.
Amina.
Karibuni sana.
Kabisa.
Sisi tuko. Hatuna maneno.
Unajua tulilala hapa.
Naona vile mlivyo ni watu wa kulala.
Tuliingia usiku.
Karibu.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Basi kuonywa na kuudhiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana. Basi kuonywa na kuudhiwa ni fungu la wote, akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Mwana.
Basi kuonywa na kurudiwa ni fungu la wote akubaliye atafanywa kuwa mwana.
Nataka nikupe urefu kidogo.
Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa. Basi chagua kuwa mwana, chagua kuwa mwana, usiwe mwana wa haramu. Dada, basi chagua kuwa mwana, nawe kweli utafunguliwa.
Onekana mpaka tutoke hapa. Sawa. Karibu.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa